Eneo la Uhuru Park siku ya leo tayari limeanza kufurika katika kipimo chake. Ikumbuke kwamba waandamanaji wamesema kwamba watakuwa wanapiga kambi katika eneo hilo la Uhuru Park kwa siku 18 mfululizo ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto pamoja na serikali yake wanashughulikia maswala ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba maelfu ya Wakenya wanaendelea kumiminika katika eneo la Uhuru Park katika jiji la Nairobi, na unapata kwamba hii imeweza kuleta msongamano mkubwa sana katika jiji la Nairobi. Lakini yote 9-10 ni kwamba ni maandamano ya amani, na wanajenzi wameweza kusema kwamba ni kambi ambayo itahakikisha kwamba William Ruto anapea kipaumbele masuala ya taifa. Na hivyo siku ya leo tunaendelea kufuatilia chochote kile ambacho kinatokea katika eneo la Uhuru Park, na bila shaka updates zote ambazo zinazunguka maandamano haya ya amani utakuwa unazipokea kwenye channel hii. Fanya jambo la busara la kusubscribe kwa mingi zaidi, au sio?
Odinga akitaka kwenda maandamano anasema leo nitakuwa hapa Jacaranda. Hiyo ndio kitu inamharibia. Maskara unaweka hapa backup yote. Na Gen Z wasimu wataenda wapi?
Waendelee.
Gen Z wanaenda mmoja mmoja na wanajaa town. Leo askari, mimi nataka kuambia askari, maGen Z wanawatetea, wanatetea watoto wenyu. Kwanza askari anaishi kwa nyumba ya kibanda. Anakaa kwa nyumba watu watatu, hawezi leta girlfriend. Alafu anaua mwananchi. Wewe utaletaje kwa ile daram girlfriend na mwenzako anasikia?
Drum.
Si ukigonga watasikia?
Analeta kwa drum.
Sasa mimi nataka niambie maskari, mstyle up. Wenye mnaua hao ni wa Kenya kama nyinyi. Hao ni mandugu zenyu. Sasa hivi askari amepiga mwana media risasi kwa mguu.
Kwa nini?
Sasa nashindwa askari. Mwana media alikuwa anaandamana. Hakuna mwana media wetu hapa amenyang'anywa kamera, wanamnyonga.
Ni ujinga
Ndio huyo hata wanasema ati ni goon. Yaani nataka niulize maaskari nyinyi. Mwana media hawezi weka rasta. Bwana, rasta ni lifestyle ya mtu.
Asante sana.
Nataka niambie Kenya, tutokeni nje, mwache kukaa hapa kwa sababu najua watu wengi wana kazi hapa na hawataki kwenda maandamano. Raila alikuwa anaitisha maandamano.